Mwendelezo wa kombe la Azam Sports Federation leo hii ni Simba Sports anapomkaribisha Coastal Union katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili usiku. Lakini kabla ya hapo KMC wako dimbani majira haya ya saa 10 dhidi ya Copco SC. Ni nani anakwenda katika hatua inayofuata? Hapo baadaye tutashuhudia mtanange mwingine ambapo Simba na historia ya kumfunga Coastal kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara pale Mkwakwani Tanga goli 3-0. Lakini nini ambacho leo kinakwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Kocha Juma Mgunda yuko na kikosi cha Simba Sports, Robertinho yuko kule Brazil kwa matatizo kidogo ya kifamilia kama ambavyo ilielezwa hapo awali, lakini kumbuka Joseph Lazaro kwa upande wa Coastal Union. Wote hawa walikaa benchi moja wakati Coastal Union ikitinga fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Leo wanakutana. Juma Mgunda yupo Simba, Joseph Lazaro yupo na kikosi cha Coastal Union. Mbinu alizotumia Mgunda kuifikisha fainali ziko sehemu nyingine kabisa. Vipi kwanza mwana Simba?
Kwanza nijitambulisha kwa majina, naitwa Jackson Mauku. Mimi natokea Kisarawe.
Kisarawe, umekuja Dar kwa ajili ya mechi.
Naam. Naam, ni kweli. Mimi niseme tu kweli kama ulivyosema ndugu mtangazaji, huu ni mwendelezo wa michuano ya Azam Sports Federations, na leo kama ulivyosema mwenyewe kwamba tunakutana na Coastal Union. Si mechi rahisi kama watu wanavyoichukulia, kwa sababu tukizingatia kocha wetu msaidizi Juma Mgunda ametokea Coastal Union, na kama ulivyosema pia Joseph Lazaro alikaa benchi moja na anamfahamu Juma Mgunda A to Z. So mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini kikubwa mimi niseme tu Simba hapa katikati wamepitia kipindi kifupi na nasema ni kipindi kigumu kidogo, hasa baada ya kubadilisha kocha na kuna maneno ya hapa na pale yalizungumzika ndani ya klabu, lakini so far tunaingia kwenye mechi hii tukiwa na matumaini makubwa kwamba inaweza tukafanya vizuri, lakini so kufanya vizuri tukajiamini moja kwa moja kwamba tunaenda kufanya vizuri, mechi itakuwa ngumu na itakuwa na upinzani kwa muda wote wa mchezo.
Pengine unadhani ugumu wa mechi ya leo unatengenezwa na vitu gani hasa?
La kwanza kama ulivyosema, Juma Mgunda anafahamika Coastal Union na mbinu zake zinafahamika kwa sababu amekaa na Joseph Lazaro, kwamba muda mwingine hata yeye anapokuwa yuko pembeni kidogo huwa anamuelekeza kuna vitu fulani. Kwa hiyo so anaweza akawa anatumia zile mbinu ambazo Juma Mgunda kukaa naye kuhakikisha kwamba mechi hii kwake yeye inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana nikasema kwamba inawezekana kwa mashabiki tukachukulia mechi hii ni rahisi, lakini mechi hii ikawa ni ngumu kutokana na Juma Mgunda kufahamika ndani ya Coastal Union.
Umetoka Kisarawe muda gani?
Muda sio mrefu sana kwa sababu hapa ni usafiri tu, sio mbaya.
Si mrefu.
Ndio.
Matarajio yako pengine?
Matarajio yangu kwa mimi kama mshabiki wa Simba Sports Club ni kushuhudia timu yangu ikiweza kupata ushindi. Yani tayari safari yangu kutoka Kisarawe kuja hapa, yani niondoke nikiwa na furaha na tabasamu tele. Ndio.
Pengine michuano hii sasa, msimu uliopita mlitolewa kwenye hatua ya nusu fainali dhidi ya Young Africans, goli la Faisal Salum, bila shaka watu wanalikumbuka vizuri ile la Beauty Beauty. Msimu huu ni mwingine, kikosi tunaona namna kilivyosukwa, usajili uliofanyika. Vipi, mnatamani kuchukua kombe la FA?
Kwanza mimi niseme tu, yani kutolewa na Yanga katika msimu uliopita kwetu tumechukulia kama ni sehemu ya changamoto, na unajua kila inapofika msimu lazima kuna malengo ya klabu. So malengo ya klabu kama Simba ilikuwa ni mojawapo ni kuchukua kombe la Azam Sports Federation, so ikiwa ligi kuu NBC na makombe mengine ambayo tunashiriki. Uliona tumetoka kushiriki kombe la Mapinduzi, tumetolewa, lakini ilikuwa ni kama test tu ya baadhi ya wachezaji kwa sababu tulikuwa tumesajili kama kina Sawadogo na wengine. Lakini yote kwa yote tuchukulie kwamba mechi hii inatustua kupitia msimu uliopita wa kombe la Azam Sports Federation. So tumejipanga. Hayo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini kama nilivyosema tu kwamba mechi na Coastal Union haitakuwa mechi rahisi kwa sababu Juma Mgunda anafahamika, lakini yote kwa yote kulingana na amsha amsha ya hivi karibuni na tunavyomfahamu kocha wetu Juma Mgunda, mechi tuna imani itakuwa ni mzuri na mechi ambayo italeta burudani kwa Watanzania wote.
Mimi nilipata wasaa kuzungumza na wachezaji wa Coastal, captain wao akaniambia hivi kwamba Mgunda tunamfahamu, mbinu zilizofanya zitufike fainali zilitoka kwake. Hapa tupo na Joseph Lazaro. Vitu vya ziada vidogo tu tunakwenda kuviongeza kwenye mchezo, lakini vingi tutatumia vya kwake, au falsafa zitageuka.
Nikwambie tu. Sawa, wanamfahamu Juma Mgunda lakini hawamfahamu Henock Inonga. Wanamfahamu Juma Mgunda kwa huko kwa sababu aliishi naye, lakini so far hawamfahamu Clatous Chota Chama kiundani zaidi. So inawezekana chenga zake za Clatous Chota Chama hata captain inawezekana zikamvaa, na pia mwisho wa siku leo Simba ikaibuka na ushindi.
Waona waambiaje?
Mimi nawaambia tu wajipange. Yaani kuna rafiki yangu mmoja anaitwa mzee wa kapu la magoli. Yaani ile kapu la magoli leo ndio litatumika katika kuhakikisha mechi ya leo.
Tajaza leo magoli yatajaa.
Tutajaza. Yaani atajaa.
Unajua hizi mechi ni moja out.
Kama Arsenal alivyofanya.
Tunaamini ikitokea mengine, ndio maana nikasema mechi itakuwa ni ngumu, lakini so tunaamini kwamba kapu la magoli litajaa na tutaondoka na ushindi.
Ushindi lazima.
Yaani Simba ushindi ni lazima.
Tunafahamu wale ambao walikosa mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji wakina Sako, Mzamiru, Kanut kwa ajili ya kadi za njano. Leo tunaweza tukawashuhudia Clatous Chota Chama, Moses Phiri, Inonga, Banda, pengine maana tumesikia taarifa hawako katika hali mbaya sana. Simba kama vile kile kikosi chote kinaanza kurudi.
Hili ni tumaini jipya kwa hawa wachezaji, ndio wachezaji tegemeo ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini naamini pia hata kama wao wakikosekanika, kwa sababu klabu ya Simba ina wachezaji zaidi ya 25. So kwamba mchezaji yote mimi naamini atakayepambania nembo ya Simba amepambania Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi naamini tu kupitia mchezo wa leo, mchezaji yoyote hata kama Enoch Inonga akikosa, kwa sababu Enoch Inonga amekosa mchezo uliopita wa NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji, lakini Simba imepata matokeo. Na sio michezo hiyo tu, na kuna baadhi ya michezo mingine tu hata Chama ameweza kukosekanika, lakini Simba tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo ujio wao ni faraja kwetu, lakini pia hata kuja kwao pia wakikosa mchezo wa leo sio tatizo pia, kwa sababu kila mchezaji amepewa kwa ajili ya kuipambania klabu ya soka Simba. Kama nilivyosema, msimamo wangu ni pale pale kwamba leo ni kapu la magoli.
Leo ni kapu la magoli.
Ni kapu la magoli.
Hakuna kingine.
Hakuna mbambamba.
Jean Baleke huyo.
Yani ni hivi.
Moses Phiri yule pale.
Yani kama unavyosema.
Bana wana Simba.
Yani la tu.
Mnatamba.
Juma Mgunda.
Mnatembea kifua mbele.
Juma Mgunda.
Kweli?
Robertinho apumzike.
Apumzike tena. Alafu wanasema hivi, nimeona kwenye magazeti asubuhi kwamba anafundisha kupitia simu. Huko aliko anazipiga hapo, haigekwe hivi, yekwe hivi.
So mfumo unabadilika sasa hivi, watu wanafundisha kupitia teknolojia. So lakini kwa Afrika mifumo inawezekana ikawa inatuumiza zaidi kwa sababu watu ambao bado hatujazoea. So tumezoea face to face, tunazungumza na kocha, anatuelekeza, lakini kwa njia ya mitandao, yani ni sasa nakuletea clip ya mchezaji anapiga danadana akiwa iko very good, lakini akija hapa ndani ya uwanja anafanya vitu tofauti. Lakini yote kwa yote tuseme kwamba haya anafundisha yeye kwenye kupitia mitandao, lakini yote kwa yote mimi niseme tu, mimi binafsi namunga mkono falsafa za Juma Mgunda kwa sababu Mgunda ametutoa mbali, ametufikisha Simba hapa tulipo. Lakini yote kwa yote tuipambanie klabu yetu ya soka ya Simba. Hayo mengine mimi niache, mimi niseme tu kweli kwamba leo tunaingia mechi ya Coastal Union kwa ajili ya kupata matokeo ili tuweze kufurahi zaidi na zaidi.
Pengine kuna vijana wa Coast ambao nyewe kama Simba mnasema hao huaga wanatusumbua.
Wapo. Wapo. Mimi kwa pale Coastal Union nikizungumzia mtu kama yule Mtenje Albano. So mimi Mtenje Albano, yani mimi wewe, yani wewe ukimsikia Mtenje Albano na so natamani hata Simba angekuwepo. Yani ni mtu unapozungumzia captain na Albano umemzungumzia mtu yani. Hata mimi nasema kwamba leo hii hata kama Mtenje Albano yuko ndani ya Simba, mimi naamini hata Onyango anaweza kupumzika.
Kweli?
Yani ndio nakwambia.
Mtenje anamweka Onyango benchi.
Angalia performance yake anapochukua mpira, angalia anapopata mpira nini ana click kwa wachezaji wenzake. So Mtenje Albano ni very good players.
Ni mmoja wa watu ambao nawakubali.
Yani niseme hivyo.
Japo pia wana mastrika ambao walikuwa wanafanya vitu vizuri wakina Mabad, hao pia.
Yani ukichanganya Coastal Union, ndio maana nasema mchezo wa leo sio mchezo rahisi, ni mchezo mgumu. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao nikisema ndani ya Coastal Union namheshimu moja kwa moja, hizi so far Mtenje Albano namkubali sana.
Zungumza na mashabiki wenzio wa Simba, mechi ni saa 1, wewe sasa hivi ni saa 9, saa 10 kasoro uko hapa.
Tunaingia kwenye mchezo huu dhidi ya Coastal Union kwenda kupata matokeo. Lakini kama wana klabu ya soka ya Simba tunatambua kwamba ndani ya mchezo wa mpira kuna matokeo matatu: kushinda na kutoka sare na kufungwa. Lakini mimi naamini kwa asilimia kubwa Simba tunaweza kupata matokeo, lakini tusiboteke kwa hilo pia. Tunaingia kwenye mchezo na approach ya ushindi, lakini so tuamini kwamba lolote linaweza ikatokea. Tukifungwa kama nilivyosema kwamba mchezo tusiwadharau Coast, inaweza ikatokea lolote, lakini yote kwa yote naamini kwamba wana Simba leo tunaweza kuibuka na kidedea. Kapu la magoli linatuhusu.
Nikushukuru sana, kila laheri.
Sana, nashukuru sana Jackson Mauku kutoka Kisarawe.
Jackson Mauku kutoka Kisarawe akimaliza hivyo, shabiki wa Simba ambaye yuko hapa Benjamin Mkapa. Mechi ni saa 1 kamili za usiku. Coastal Union akikaribishwa na mnyama Simba. Nini kitakwenda kutokea? Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalala. Mpaka majira saa 3 mechi itakapoisha, tutakuwa hapa kukuletea hicho ambacho kitakuwa kimejiri. Nani anaondoka, nani anaendelea kusalia kwenye kombe la Azam Sports Federation.